Tukiashiria kwamba tumeingia kwenye kipenga cha mwisho. Hiki ni cha mwisho eh? Hiki ni cha mwisho. Yaani baada ya vile vya dakika 90 kumalizika tunakuja kwenye hiki cha mwisho. Karibu sana kwenye kipenga cha mwisho. Mimi ni Pascal Kabombe na kama kawaida huwa anakuwa na ndugu yangu, rafiki yangu. Sasa nikisema Mwarusha mwenzangu tutakuwa tumejipa kabila la watu. Lakini mwenzangu kutoka Arusha vile vile Bwana Osman Kazi, na kwa sababu umeshakuwa mwenyeji sasa nakukaribisha. Karibu sana bwana.
Asante Pascal. Kwa hiyo sisi sio Arusha.
Mambo yanakwenda? Ah, sio Arusha, tunatokea Arusha.
Tumetokea Arusha ya kweli kabisa. Yeah.
Unajua Arusha ni sehemu ya wenzetu wa Masai.
Hivi Pascal, identity yako wewe ipoje?
Mimi nyumbani ni Arusha.
Okay?
Lakini sasa ukienda kwa babu kwa babu kwa babu kwa babu unajikuta narudi mpaka Ujiji.
Kama mimi navyorudi hadi Manundu, Korogwe.
Yaani unarudi.
Manundu, Korogwe.
Na kule mimi pia ni kwa mama.
Korogwe.
Ukitoka Manundu ukivuka hospitali ile ya wilaya, kijiji
Niliyozaliwa mimi?
ukivuka ile hospitali kijiji kinachofuata kinaitwa kwa Sema Ngube.
Bye. Kwa Sema Ngube. Okay. Okay.
Ndio nyumbani kwa mama pale.
Dunia sehemu ndogo sana hii.
Hiyo ni shortcut ya kwenda kwa Shemshi. Unaweza kupitia huku kwa Mndolwa au ukapitia kwa Sema Ngube.
Exactly. Yeah. Kweli. Bwana, tufanye ziara, twende tukatembee nyumbani.
Nyumbani eh?
Yeah. Tukatembee. Ngoja tu, unajua nini?
Turudishe hata timu ya Nyota.
Muhammad Mkono anatokea pale Korogwe na ni mwalimu mkuu wa shule fulani. Mimi nafikiria hebu twende tukatembee kwenye shule yake siku moja.
Okay. Tufanye jambo eh?
Tufanye jambo.
Basi tutaliongelea.
Sawa.
Mtazamaji, hem tuende tupate mapumziko kidogo. Sisi tunaweka mambo yetu sawa sawa. Leo tuna matukio mengi kweli kweli. Tukirudi tuna mechi mbili kubwa, Coastal Union na Yanga, Azam na Geita Gold. Tunakwenda kuangalia kuna yepi yaliyotokea. Pate mapumziko. Naam, tumerejea na bila shaka tayari umeshaandaa kalamu na karatasi yako ili twende sambamba. Yaani tusikuache kwenye tukio hata moja. Na Osman Kazi, tuanzie wapi?
Pascal,
Tuanzie Dar es Salaam au tuanzie Arusha?
mimi naanzia kwa ndugu yangu Haji Boa.
Haji Boa.
Haji Boa ni mtu mmoja mshabiki mkubwa sana wa kipindi cha Kipyenga cha Mwisho.
Sawa.
Na juzi alinipigia simu. Katika kuongea nikamwambia, bwana, Kipenga kusudio lake hivi. Ananiambia kazi mimi najua vizuri na inatusaidia sana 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 sisi. Nikamwambia lakini kuna watu hawaelewi kwamba Kipyenga cha Mwisho ni darasa.
Ndio.
Hawaitumii Kipenga kama darasa, wanaichukulia kama platform ya ubishani wao wa utani wa jadi. Sasa sisi huko kwenye platform zenu za utani wa jadi sisi hatupo, sisi tupo darasani tunawafundisha.
Ndio maana nikawaambia waandae kalamu na karatasi. Kwa tuanze Chamazi.
Jana juzi ulihesabiwa?
Juzi. Nimehesabiwa leo asubuhi.
Hakika.
Leo asubuhi nimehesabiwa. Nimehesabiwa juzi ile Jumaa ngapi ilikuwa? Jumanne. Jumanne ndo nimehesabiwa.
Sasa ndugu yangu, mimi nikwambie tu, mimi nilikuja kugongewa saa 12 kasorobo.
Do. Cha muhimu kujua idadi bwana.
Muhimu, au sivyo? Nashukuru Mungu kwamba alinikuta niko macho tukakamilisha. Hongera sana kwa zoezi zima, kwa makarani wetu, kwa watu wote ambao walifanikisha zoezi la sensa. Sasa
Kwani kwako ya ngapi? Kwa sababu mimi nakumbuka ya mwaka 88 sikumbuki. Nilikuwa mdogo. Lakini ya 2002, 2012 nazikumbuka.
Mbili, mimi nadhani hii ya 88 bila shaka hata mimi nilikuwa mdogo bado nilikuwa nasoma. Lakini hii inawezekana ni sensa yetu ya 5. Sawa.
Twende tuanzie Azam Complex eh?
Haya. Leo Pascal tuna kwenye mechi ya nani? Azam na Geita.
Geita Gold.
Mimi kuna kitu nilikuwa nakijifunza kwa Dada yetu Amina Kyando.
Amina.
Unasikia? Nilikuwa naangalia jinsi alivyokuwa anachukua reaction. Sawa. Tukio hili nashukuru kwamba niliona kwamba kulikuwa na cooperation nzuri kati ya Amina Kyando na wasaidizi wake. Sawa. Hii
Tepsi.
kadi aliyoonyeshwa Mwasota, ambaye alikusudia kabisa kuonyeshwa, yes.
Kwa sababu mpira ukuwepo.
Amina Kyando alipewa maagizo na msaidizi. Unaona, angalia hapa.
Aliangalia pembeni.
Aligeuka akamtizama msaidizi wake, yeah, akagusa mfuko.
Bila shaka alikuwa amegusa mfuko Bwana huyo.
Baadaye kidogo nikaona anatoa kadi, nikasema yes, this is a perfect cooperation, kwamba ana yes, kwa sababu inaonekana wazi kabisa na ni
Combination nzuri. Raymond Mwasota
Mwasota hakuwa na nia kwa namna yoyote ya kucheza mpira uliokuwa unamilikiwa na mmoja kati ya wachezaji walioitwa kuunda timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya mashindano ya CHAN.
ya kucheza mpira.
Tepsi Eva.
Hata Tepsi alimfuata kingwana, vipi tena ndugu yangu?
Mimi jicho hili hapa ndio nalitaka kwanza. Jicho hili hapa.
Macho bana, aliangalia na yote mawili.
Aha, aliangalia na macho yote yeye, sawa. Kwamba anamtizama msaidizi wake, akapewa maelekezo kwamba aha, okay.
Kwa sisi tunaofahamu tukifanya hivi tunaelewa, lakini tuwaambie watazamaji wetu.
Baadaye wenye tunajua nini mwamuzi anapofanya hivi, manake
Fourth official huyo au msaidizi.
hata mwamuzi yoyote tu, awe msaidizi awe mwamuzi wakati, akifanya hivi manake kadi inatakiwa itolewe.
Sawa.
Sawa bwana.
Kwa hiyo hapo vyema kabisa.
Heko kwa combination iliyofanywa na
Alikuwa Kayoko eh? Nadhani.
fourth official alikuwa Kayoko, ya Ramadhan Kayoko, ya sawa.
Alikuwa Kayoko ya.
Kwa hiyo alimsaidia kolegu wake vizuri, alimwelekeza vizuri bana, hiyo huyu usimwache bure huyo.
Kadi hiyo. Unaweza kutengeneza faulu kubwa zaidi.
Bwana ndugu yangu, leo tunaye sana Bernard Morrison hapa. Twende Arusha sasa kwanza.
Twende Arusha sasa eh?
Twende Arusha.
Na kulikuwa na mambo mengi Arusha.
Arusha kulikuwa na mambo mengi. Yaani mengi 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 mno.
Unajua Rafael Kambi ana historia bwana. Ukitoka kwenye kombe la Mapinduzi, mechi ya kwanza unafungwa, yeye anakuwa mwamuzi.
Aha.
Yanga walivyochukua kombe la Mapinduzi,
Yeah.
wakarudi mechi ya kwanza na Coastal Union, mwamuzi alikuwa Ikambi.
Tanga.
Mwaka juzi ile wakafungwa Yanga.
Okay. Walifungwa goli 2 eh?
Yanga
Golini alikuwepo golikipa nani? Kindoki.
Kindoki alikuwa nani? Alikuwa Metacha.
Ah.
Mwaka jana Simba alivyochukua, yani kwa mwaka huu sasa. Kwa sababu ligi ndio imeisha, lakini ilikuwa ni mwaka huu Januari ile.
Ndio. Anarudi.
Alivyorudi akaenda kucheza na Mbeya City kule.
Kachukua.
Rafael Ikambi yuko kati, Simba akafungwa. Na mechi zote nimetangaza mimi, kwa hiyo ni mimi na Ikambi.
Kwa hiyo nyie mna siri yenu. Okay. Bernard Morrison against Pascal Kitenge.
Kitenge tena ni Muba mama Emery.
Nani? Nani? Emily. Oh.
Kisha kuja kucheza Simba.
Yeah, ashachezea Simba nakumbuka.
Kitenge kwa Mtibwa sasa hivi.
Yeah. Yeah, sasa. Nimemchanganya. Sijui.
Hata hiyo rangi ya kichwani kidogo lazima kidogo.
Yeah.
Si unajua wana asili.
Imenichukua, yeah, exactly. Sasa. Oh.
Naona hapo kama Emery alikuwa anaisikilizia ile kadi, yani mimi au sio mimi?
Okay.
Alipiga chenga ya kutishia.
Position nzuri ya okay. Obviously kuna contact ya mikono ya nani ya Emily na Morrison, lakini je, sio kwa yes.
Ila sio kwa impact hiyo ambayo Morrison kaanguka.
Na Morrison tutathibitisha amna kajitupa yeye. Though kuna mkono mgongoni, lakini there was no pushing ya kudondoshwa, hiyo hamna.
Hiyo impact ya yeye kuanguka sio kubwa kwa kiwango hicho.
Alikuwa anajaribu kumwin mwamuzi, na kwa Morrison ya hiyo jambo la kawaida tunajua. Hii hapa
Na ndio maana matokeo yake nyingine za kweli yananyimwa, kwa sababu inaonekana na
ananyimwa kabisa, kama penalty dhidi ya Simba. Hapa mikono ipo kwenye nani, hapo ndio mkono una Aliforce kwamba akishaingia kwenye box ndio aanguke.
Ndo anguke.
Kwa hiyo inapotokea kitu kama hichi, mwamuzi ni mara chache sana atatoa maamuzi ya kumpa advantage, kwa sababu foul ni kitendo cha mchezaji kumsababisha, naomba hiyo ieleweke. Yani mchezaji anaye defend anasababisha madhara kwa mpinzani wake. Sasa ukiangalia hii hapa, hakuna kitendo cha Emily aliyomfanyia Morrison ambacho kinasababisha Morrison kudondoka. Hakuna kitendo kama hicho. So hapo ndipo Rafael Kambi aliweza kumwonyesha kadi ya njano kwa sababu ya kujaribu kumdanganya mwamuzi.
Kadi ya njano. Na hapo Yanga anaongoza moja na alikuwa amefunga yeye mwenyewe Morrison.
Of course. Goli moja. Pasco, kuna magoli mawili yamefungwa dakika ya 4. Bernard Morrison alifunga dakika ya 4 na sekunde 7. Nikisema na sekunde 7 na tizama pale mpira alipoupiga, sio ulipoingia ndani ya nyavu, alipoupiga kwenye mguu wake.
Unapotoka
Lakini kuna goli nyingine wiki hii imefungwa kwenye dakika hiyo hiyo ya 4. Nataka kuja kuzioanisha niangalie lipi goli la mapema hadi hivi sasa, kwa sababu magoli yote mawili yamefungwa ndani ya dakika ya 4.
la mapema zaidi kwa msimu. Sawa.
Sawa bwana,
Hapo tuko sawa na Rafael Kambi.
tunakubaliana naye. Now naanza kwenda sehemu kwenda kutafakari maamuzi ya Rafael Ikambi. Naanza na tukio hili hapa. Hii bwana, mimi nimeipost kwenye page yangu ya Osman Kazi 1.
Osman Kazuan.
Nimeipost, alafu nilichopost ni pale Yannick Bangala anapomsukuma
Msukuma nani Mtenje.
Mtenje Albano, ya. Anapomsukuma Mtenje Albano. Bwana, comment zilizotiririka pale nikasema hey, hii siondoi, naiacha, takuja kujibu kwenye kipenga cha mwisho. Kwa nini nilifanya, kwa nini nimepost Yannick Bangala akimsukuma Mtenje Albano?
Mtenje.
Sawa. Kwa nini nimepost hii, sikupost foul aliyochezewa na foul ambayo Mtenje alimchezea Bangala.
Alochezewa Bangala. Bangala.
Ipo hivi Pasco, siku zote naomba ieleweke vizuri. Anayerudishia ndio mara nyingi huonekana na mwamuzi. Anayerudishia ndiye anaye mara nyingi anaonekana na mwamuzi. Na hapa nilipo mimi niko kwenye kampeni ya kuwarekebisha wachezaji wa timu zetu ambazo wanaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye medani ya kimataifa.
Kwenye michuano ya kimataifa.
Yani hawa nataka ni deal nao sana, yani tuhakikishe kwamba hawa wachezaji wanajaribu kucontrol jazba zao, kwa sababu jazba itapeleka timu zetu kuto kufanya vizuri kule nje. Yani hiyo ni kampeni ambayo mimi nakwenda nayo kwamba acha tuwaseme, acha wakasirike, but tunawafundisha,
Itawasaidia baadaye.
itawasaidia big time wao pamoja na vilabu vyao.
Twende kwenye faulu sasa.
Sasa angalia hii tukio. Faisal Salum Moloko, Faisal anageuka, anamrudishia Yannick, lakini pasi inakuwa fupi. Mtenje anachokifanya anajitetea kwamba mimi bwana sikuwa na nia mbaya, but nataka nikuthibitishie Mtenje alikuwa na nia mbaya mno kwenye hii foul.
Alidhamiria.
Alidhamiria kabisa. Kwa nini nasema amedhamiria kabisa?
Mguli.
Naomba utizame replay inakuja hapa sasa hivi. Hii hapa. Naomba uangalie hatua hii ya kwanza ya Mtenje. Angalia kwa umakini. Unaona mguu, alikuwa na uwezo wa kuutanguliza mguu kwenda kwenye mpira, lakini ameuacha, yani aliugandisha ule mguu kisha akanyanyua kupeleka kwenye ugoko wa
Moja, mbili, Bangala.
Yani alikusudia kabisa kwamba ameanza kuigandisha hapa, yani unaona kwamba ameigandisha long time, muda mrefu, kwamba asiupeleke mpira mguu kwenye mpira, aupeleke kwenye mguu wa Yannick Bangala.
Asubirie mguu wa mtu
Yani alikuwa amekusudia kabisa. So this, mimi nilikuwa nategemea Rafael Kambi hapa angenyanyua kadi nyekundu straight. This was a straight red card, no doubt, haina shaka. But kuto kutoa kadi nyekundu kwenye hii incident inajenga fikra kwamba wachezaji wanapewa access ya kuweza kuwaumiza wapinzani wao.
wengine.
Unasikia? Ni vizuri unapotoa kadi nyekundu unapeleka attention kwa jamani, tuchezeni mpira, tutakuja kupunguzwa kama alivyopunguzwa mwenzetu kwa kitendo alichokifanya. Umenielewa? But kitendo cha Yannick, of course ni binadamu ameumia, au sio? Lakini nimwambie tu ndugu yangu hivi, Yannick, wewe ni mchezaji wa kimataifa. At times jaribu kuhimili. This is football, au sivyo? Alichokifanya it was not right, but niseme tu kwamba for the betterment of the club, of yourself, au sivyo? Maybe ungefanya kitu kwa jazba zaidi, it would have cost you na club. Kwa hiyo kidogo
Hapa kadi ilitoka moja, eh?
kadi ya njano kwa wote wawili.
Kadi ya njano na ilienda kwa Bangala. Ilienda kwa wote wawili.
Oh, wote wawili walionyesha kadi ya njano.
Okay.
Yeah, wote wawili walionyesha kadi ya njano.
Kwamba kwa Mtenje ile ilikuwa ni yellow card kwa tafsiri ya mwamuzi.
Yeah. Yeah.
Okay.
Haya, twende tukio lingine. Nakuja kwa mtu anaitwa Jezi Moloko.
Moloko.
Kuna ile jina katikati?
Ducapel.
Lukapel, Jezi Lukapel Moloko.
Moloko. Kishatoa assist ya kwanza akaonekana huyu kama anaenda kutoa ya pili huyu.
Yeah, eh?
Huyu wa kwanza alimruka.
Sasa hii ya pili huyu nani sikaucheza mpira bwana?
Yes.
Eh?
Mpira kaucheza kwa mguu mmoja, mguu mwingine ukafanya shughuli nyingine.
Sikaucheza mpira. Huo mguu wa pili unajua unaitwaje? Huo mguu wa pili unaitwa spare leg. Yaani foul haipo kwenye mguu wa kwanza. Mguu wa kwanza umeenda umecheza mpira vizuri, but akamuona hii hapa.
Vizuri.
Naomba utizame vizuri hapa. Hapa baada ya kutanguliza, baada ya kucheza wa mpira na mguu wa kushoto, mguu wa kulia anampiga nayo
Wa kulia Moloko.
upande wa nyuma ya mguu wake. Kwa nini aliupandisha mguu kwenda juu? Ndio hii.
Wakati chini ushacheza mpira.
Mpira ushautoa, kwa nini upandishe mguu kwenda? Ndio maana hii ilisababisha kocha Cedric Kaze anakuja kuonyeshwa kadi.
Akapata kadi.
Kwa nini anakuja kuonyeshwa kadi? Iko wapi Kaze yellow card? Hii hapa.
Lakini kwa maamuzi pale kwanza kwenye ile tukio
Ilistahili kuwa ni kadi ya njano kwa defender na free kick kuelekea.
kuelekea Coastal Union.
Hebu ngoja, nitakuja kuangalia kama mpira ulishatoka utaanza vile vile kwa, yani wakati ile foul inafanyika. Je, mpira ulikuwa ndani ya uwanja? Tutakuja kuiangalia baadaye hapa.
Sawa.
Sawa. Holding. Unaona hapa Faisal Salum yupo kwenye holding, ana fight, anadondoshwa chini.
Mtu kashikwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Alicho kwa jinsi mimi nilivyoangalia, nilivyoona hii tukio, niliona kwamba kocha Cedric Kaze hii kitendo cha nani alivyokuwa akivutwa Faisal Salum anavutwa, alafu mwamuzi hapa obviously alitoa advantage kwamba bado Faisal Salum anamiliki mpira, tumwachie aende na huo mpira.
Yes.
But hizi foul za namna hii zimekuwa nyingi na zingeepukika kama Rafael Kambi angekuwa anatoa kadi.
Nyingi za mfululizo za mwanzo angedhibiti
Unaona hiyo? So fourth official ndiye Abel William alienda akamlalamikia mwamuzi, akamwonyesha Cedric Kaze kadi ya njano. Kwa nini? Abel William bila shaka alimshtaki Cedric Kaze kwa refa kwamba kuna kitu hakipo sawa kati ya Kaze na mchezo, ndio kitendo kilichopeleka.
ABCD.
Lakini sasa sisi wabobezi wa sheria tukijaribu kuingia ndani, sasa ndio tunakuja kuona kwamba why, nini atakuwa amefanya. Unakuja ku accumulate hizi foul 1, 2, 3, 4, 5, 6, kadi zilikuwa hazitoki, kadi zilizokuwa zinastahili kutolewa zilikuwa hazitolewi hizo. Tunaenda yani ni mechi moja ambayo zinatakiwa pointi 3 zinatakiwa. Matokeo mpaka muda huo bado ilikuwa ni 1-0 dakika 61, goli linaweza kusawazishwa muda wote, uwanja ni ule ule, timu ni ile ile ya finali, anything can happen. Kocha kama kocha anataka betterment ya timu yake. Kwa hiyo unakuja kuzijumulisha zote hizi,
Unaelewa sababu ya kulalamika.
kwa nini Cedric Kaze alilalamika? Yani unaelewa kabisa the cause of what was the root cause ya hii kadi. Kwa hiyo labda mimi ningesema hivi, namfahamu vizuri Rafael Kambi, najua ability ya Rafael Kambi, ni mwamuzi ambaye ana misimamo, ana uwezo. Kwa nini mechi hii alikuwa mzito kidogo katika utoaji kadi? Nataka nikuambie tu hiki, Pasco, ziogope sana mechi za mwanzoni mwa msimu. Kumbuka hawa kina Mohamed Mkono, kina Emmanuel Mwandembwa, mwamuzi yule wa Pwani anachezeshaga sana, jina yake inatoka kidogo, Mwinchui, Nasro Mwinchui.
Nani Mwinchui?
Walikuwa kwenye mashindano ya shule, ndio maana unaona raundi mbili za mwanzo huwaoni hawa waamuzi. Hata Mohamed Mkono inasemekana aliombewa ruhusa maalum kwa ajili ya kuja kucheza mechi ya Yanga na Simba. Sasa waamuzi waliopo wanachezesha hizi mechi, but nadhani wanazirudia, wametoka off season, bado wana amka fulani.
Kwa sababu umetoka off season eh?
Sasa maybe ipo hiyo kitu, yani mimi nitakwambia experience yetu sisi waamuzi, jinsi nini kinachotusibu wakati tukitoka off season kurudi. Zile mechi za mwanzo wa msimu bwana zinakuwaga ngumu sana kwa ajili yetu. Yani unaanza kutafakari, hapa nitoe kadi nisitoe kadi, nifanye hivi nisifanye. Sasa hapo ndipo hawa wachezaji wanapoponea. Lakini labda ni washauri tu waamuzi waliopewa dhamana kwamba ni jukumu letu sisi waamuzi kuhakikisha usalama wa hawa wachezaji. Lazima tuwalinde kwamba isifikie sehemu mwanzo wa msimu tu tunaanza kupata majeruhi na nini, wachezaji wanasajiliwa kwa nani, kwa bei mbaya na kadhalika, au sivyo?
Tuende kwenye tukio letu ile la Morocco sasa tuone mpira ulikuwa umeshatoka bado,
Haya, nakuja kwa Morocco foul hii hapa.
ili tupate uhakika.
Kwamba ilitakiwa kwa throw in au free kick.
Ilitakiwa throw in na kadi au free kick na kadi.
Twende. Kadi haina shaka kwamba kadi ilitakiwa, yes.
Kadi ipo, haijalishi mpira ungekuwa kurushwa au foul. Huyu hakucheza kabisa, alimkwepa kabisa, sija kamletea matatizo.
Kapita hapo,
Mpira ulikuwa bado uko ndani.
huko mchezoni haujatoka, kwa hiyo foul ipo
Haujatoka. Itakuwa hiyo free kick, faida kwa Yanga.
sawa. Hapo bado foul haijafanyika, hapo foul haijafanyika, hapo bado, hapo tayari, hapo foul.
Foul imefanyika hapo.
Mpira ulikuwa ndani ya mchezo. Kwa hiyo hii ilikuwa kadi ya njano with free kick kuelekea Coastal Union, na ilikuwa ni dakika 21 tu ya mchezo.
Free kick Coastal Union.
Sawa. Kwa hiyo
Haya, tuende kwenye tukio lingine.
haya bwana,
Tumalizane na Morrison au?
tumalizane na Morrison, eh?
Kuna Morrison.
Tumalizane naye kabisa. Haya, goli la pili la Yanga, haina shaka kwamba Ni udhaifu wa Rafael Ikambi.
Yes, kwa sababu ni upande ambapo line hayupo, msaidizi hayupo, itakuwa ahakikishe yeye mwenyewe
Ni udhaifu wa Rafael Ikambi. Hii goli ilitakiwa kukataliwa. Jamani, wananchi, sio mimi, sheria. Msije mkasema Kazi anatufatafata. Sheria, sawa?
kwa mahali mpira ulipo.
Naomba muangalie sehemu mpira ulipowekwa. Angalieni wenyewe mpira, je, umewekwa ndani ya kona arc? Haipo ndani ya kona arc. Na huyu ndio Bernard Morrison. Ana faida yake, lakini
Aishiwi vituko, mambo wengi.
ana mambo mengi kabisa.
Mpira umepigwa nje ya kona yake.
Mpira uliwekwa nje ya kona. Ngoja tuwasogezee karibu, labda kuna wale ambao wenzangu na mimi hawa. Bonge moja la bao lilofungwa
Mayele
na Fiston Kalala Mayele, but goli lenyewe lilivyopatikana lilipatikana kwa pigo ambalo halikuwa sahihi. Unaona mpira hapo ulipowekwa, wakati kona inapigwa, mpira uliwekwa nje ya kona arc.
hata mpigaji mguu wake uko nje ya kona yake ambao umestand, yeah.
Mimi ninachojiuliza ni kitu moja, hata mguu wake wa mbele, yes, upo nje ya kona arc. Kwa hiyo hii goli ilitakiwa, wala goli lisingefungwa,
Kwa sababu kona ingekataliwa kabisa kabla haijapigwa, yani kabla haijafika hadi hajaicheza.
yes, kabla ya goli lingekuwa. Sasa hapa ni uvivu wa ndugu yangu Rafael Ikambi kwenda kuhakikisha, kwa sababu ni jukumu lake, ni lazima akahakikishe, je, mpira ulikuwa ndani ya kona arc au ulikuwa nje ya kona arc. Hiyo ni jukumu la mwamuzi kwenda engo yoyote ambayo hayupo mwamuzi msaidizi. Kwa sehemu ambayo yupo mwamuzi msaidizi, yeye ndiye anayesimamia hili.
Ana jukumu hilo.
So hili goli lilitakiwa likataliwe, na mimi naona wala hili goli lisingefungwa.
Kwa sababu filimbi ingepigwa kabla haijafungwa.
Yes. Labda angeweka ndani ya kona. Yani mimi sielewi kwa nini, lakini Morrison anafanya vitu. Unajua anafanya vitu makusudi. Hata akiwa Simba ameshafanya hii mara, mara nyingi tu. Yanga naye anakuja kufanya namna hii.
Tumeona hata mechi ya Simba na Yanga, ilikuwa ni Simba na Yanga ile, ilibidi risasi mpaka nani, unakumbuka ile?
Mwisho wa siku yes, amlazimishe kuona nini? Ya kuweka mpira.
Amlazimishe kuweka pale.
Ya, sawa sawa. Huyo ndo Morrison jamani.
Sawa sawa.
Sasa Pasco, Yanga wamefanya sub 4 kwenye mechi dhidi ya Coast. Wamefanya sub mara 4, sio 4, wamefanya sub mara 4.
Mara nne. Awamu nne.
Na FIFA inatuelekeza kwamba sub inatakiwa kufanyika kwa
Awamu tatu. Mikupuo
mikupuo mitatu.
tatu.
Sawa, mikupuo mitatu. Sasa nini madhara ya Yanga kufanya sub mara 4? Ni hatua gani zitakuja kuchukuliwa? Je, wananyang'anywa point?
Hapana.
Hawanyang'anywi point. Kwa nini hawanyang'anywi point? Nisikilize. Yanga wangenyang'anywa point endapo tu wangekuwa wamefanya zaidi ya sabu 5.
Zaidi ya wachezaji watano kuingia.
Yani wangefanya zaidi, wangeingiza wachezaji 6 na kuendelea. Hapo wangenyang'anywa point. Lakini wametumia mikupuo 4 kuingiza wachezaji 5, ambayo inaruhusiwa kufanya mabadiliko ya wachezaji 5, lakini kwa mikupuo mitatu, au sivyo?
Watano.
Sasa nini kitakachofuata katika hii kwamba wao wametumia mikupuo 4 kubadilisha hao wachezaji? Kwa mujibu wa sheria hii, kwenye sheria haipo kwamba adhabu yake inakuja kwa nini? Inakuja kwenye kanuni za mashindano husika, ambayo kanuni zetu sisi za Tanzania Football Federation zinatuambia kwamba timu ikifanya sub kwa mikupuo zaidi ya mitatu nje, kwa sababu unaweza ukafanya sub ndani ya Half time.
Ile haina shida.
Sawa, ile haihesabiwi.
Haihesabiwi.
Sawa, wakati mchezo ukiwa unaendelea.
Ila idadi ya wachezaji watabaki wale wale.
Kwa mfano hii hapa, tuangalie kwanza hizi sub. Sawa, sub ya kwanza ilikuwa ya
Morocco alivyoumia ile dakika 22
Morocco alivyoumia akaingia, aliingia Dickson Ambundo, au sivyo?
kaingia Mbundo
Hii ndio sub ya kwanza. Sub ya pili tutakuja kuiona hapa, ilikuwa ya Fiston Mayele.
kuingia
Yes. Yeah, ilikuwa Fiston Mayele na ni Heritier Makambo anatoka. Hii hapa ndio sub ya kwanza. Haya, sub ya pili hii hapa, anaingia Fiston Mayele, anatoka Makambo.
Makambo.
Sawa. Sub ya tatu walifanya sub ya wachezaji wawili,
Ingia Faridi
Faridi,
nafasi ya Morrison.
yes, na pamoja na Faridi kuna mchezaji mwingine aliingia, au hii ilikuwa ni moja?
Ilikuwa ni moja moja.
Hii ilikuwa ni moja. Ya nne sasa ndio wanakuja kufanya sub ya wachezaji wawili ambao
Yep.
ni na Bigirimana.
Lomalisa anaingia na Bigirimana.
Sawa. Kwa hiyo jumla zilitumika mikupuo minne.
Awamu 4.
Sasa hii wananchi wajiandae kwa fine. Hakuna hatua nyingine. Kwa mujibu wa kanuni yetu, ikitokea kitu kama hichi
Ni fine. Fine.
watapigwa fine ya pesa.
Fedha taslim.
Bei gani tuwasubiri?
Wanasema ni kati ya na, kwa hiyo itategemea
Yeah, of course. Sasa tuwache, ndio maana nimesema tuwaachie wenye mamlaka, wao watajua
wenye mamlaka, kamati ya usimamizi na uendeshaji, maarufu sana tunasema 72, lakini sio jina lake.
exactly. Kamati ya masaa 72. Yeah, sawa.
Bana, tumalizie hapo kabla hatujaenda kwenye mapumziko.
Sawa kaka.
Tulikuwa tuna yellow card tushajadili.
Tushamaliza.
Shamaliza hiyo Morrison no foul ndio ile ya penalty.
Tushamaliza. Yeah.
Ambao ndio ile ile ya yellow card.
Ale nakuja tu. Yeah. Ndio hiyo.
Maana nimeona ziko mbili tofauti, nikafikiri matukio mawili tofauti.
Ndio hiyo hiyo moja zilikuja mara mbili ya.
Basi tutarejea, au sio? Twende kwenye mapumziko. Tutakaporudi hapa tunakuja kuendelea tena na kipenga cha mwisho. Tumerejea tena kwenye ngwe ya pili na ya mwisho ya kipenga cha mwisho baada ya kuangalia matukio kadha wa kadha ambapo waamuzi walifanya vizuri na mengine kwa bahati mbaya mambo hayakwenda mazuri kwa upande wao waamuzi, kwenye mambo ya waamuzi, kwenye swala la kiuamuzi, yani waamuzi, kuna mambo ambayo hayakwenda vizuri kwenye mambo ya kiuamuzi.
Pasco, si useme waamuzi walikuwa wamesinzia.
Kusinzia hapana, hawakusinzia. Kuna mambo ya kiuamuzi, waamuzi hawakuamua kiuamuzi.
Wamesinzia bwana. Bado wamesinzia, hawajaamka.
Hawakusinzia. Karibu kwenye ngwe hii ya pili na ya mwisho. Bado uko nami Pascal Kabombe, kama kawaida bado niko na Osman Kazi. Bana, turejee Dar es Salaam sasa. Maana tumeenda Arusha, tukaenda nje ya mji wa Dar es Salaam. Maana kule nje ya mji ujue.
Wapi Chamazi? Mbande.
Mbande bwana.
Mbande sio Chamazi.
Ni Mbande.
Hebu naomba tuweke wazi jamani, uwanja wa Azam Complex haupo Chamazi, upo Mbande, kata ya Mbande, sio?
Ni Mbande. Wasema Mbande na Chamazi wanatenganishwa na ule mto pale.
Ule mto pale ukiinukia ndio sawa sawa.
Unaponyanyuka kuja Bamia pale. Ukinyanyuka kituo kile kinaitwa Bamia.
Sawa sawa.
Sijajua kwa nini Bamia, maana Bamia pale sijaziona.
Enzi hizo kabla ya uwanja wa Azam Complex kujengwa, kulikuwa na shamba kubwa tu ya bamia pale.
Itakuwa maendeleo hayajafika kule. Bana, tuje Dar es Salaam, Simba na Kagera Sugar.
Well,
Kabla hujaanza kulikuwa kuna tukio moja kama utakuwa nalo. Mtu mmoja ananiambia bwana kwenye kipenga wiki hii utakuwepo? Nikamwambia inawezekana nikawepo.
insha Allah
Ananiambia kama utakuwepo bwana, Kagera wamenyimwa wasifunge. Nikamwambia mwamuzi alisema ni offside ile, sio.
wasifunge.
Nikasema Ngoja tutatafuta.
Kaka, homework. Ulinipa homework ya kutafuta goli la mpira uliogonga post kwenye mechi kati ya Coast na Yanga.
Na Yanga.
Bahati nzuri, bahati mbaya, gari imeingia ya ile ambayo ilikuwa inafanya production kule imeingia jana sawa usiku.
Imechelewa kufika. Ah, okay.
Sasa mpaka uitoe kwenye OB kuja nayo, lakini nawaahidi nitakuja nayo inshallah kwenye vipindi vinavyofuata.
Wiki inafuata. Sawa.
Sawa kaka. Sasa tuanze na hii hapa. Goli la kwanza la Simba lilipatikana kwa njia ya foul. Lakini wanasema katika kuwania mpira, endapo mpinzani akaanza kucheza mpira alafu ndio mchezaji mpinzani akadondoka au ikatokea chochote cha kutokea pale, wanakuwa hamna foul.
Kugusa.
Lakini tumetoka kuangalia tukio la Jezi Moloko. Beki alianza kucheza mpira kisha akamkwatua kwa makusudi Jezi Moloko, ambayo ikapeleka alishindwa kuendelea na mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo mchezaji anaweza akaucheza mpira lakini akavunja sheria kwa upande mwingine. Tutaadhibu ile uvunjaji wa sheria uliotokea upande mwingine. Sasa hapa angalia. Okay.
Chama.
Chama, sina shaka kwamba mchezaji wa kimataifa wa Kagera huyu ni Mkamerun kama sikosei,
Apollinaire.
Apolinari ni Mkamerun,
Apolinari Ngweko.
sawa. Sina shaka kwamba alianza aliugusa mpira ambayo Chama alikuwa ana ugadi, alikuwa anakwenda nao. Hii hapa ameugusa mpira, sina shaka hata kidogo. But Pasco, nikuulize swali moja. Mkono wa kulia wa Apolinari ulikuwa unafanya kazi gani?
Ulikuwa unamzuia Chama. Unamzuia Chama
Alikuwa anamzuia Chama kwa kutumia mkono wa kulia asiweze kwenda mbele, huku mguu wake wa kulia ana stretch kutaka kucheza mpira.
kuzuia
Kwa hiyo kilichohukumiwa hapa sio kwamba alianza kucheza, aliucheza mpira. Kilichohukumiwa ni huu mkono ambao ulikuwa unamzuia Chama kuweza kwenda, kwa sababu Chama ndio alikuwa anaumiliki ule mpira na alikuwa anaenda, mkono umetumika kupunguza kasi yake, na alifanikiwa kupunguza kasi yake, ndio maana aliweza kugusa huo mpira.
kucheza mpira. Ndio. Kudhibiti mpira.
Unaona hapa aliugusa huo mpira akauzuia, but matokeo yake Chama anadondoka. Kwa hiyo kutumia mkono, that is handling an opponent, yani alikuwa anamshika mpinzani asiweze kwenda.
Unajua anacheka nini?
Makame amenyanyua mikono, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Mungu. Angalia watu tunavyofanyiwa sisi.
Sasa Mwenyezi Mungu kamtuma Osman Kazi na Pascal Kabombe kukuonyesha ewe Makame kwamba ndugu yako Apolinari alitumia mkono.
Kwa sababu hapa
Mungu dua yako kaisikia, lakini
hapo alipo Makame, mwamuzi yuko nyuma yake. Kwa hiyo automatically haongei na mwamuzi.
of course, yeah.
Yeye anaongea na Mungu, Mungu angalia tunachofanyiwa.
Hii bonge la picha hii picha moja ya kipekee sana hii.
Ilikuwa ni foul hakika.
Haina shaka kwamba hii ilikuwa ni foul. Sasa tumejitosheleza kwamba ilikuwa foul.
Ilikuwa ni foul, yes.
Je, goli lililofungwa na Moses Phiri haikuwa offside?
Firi.
Walikuwa wachezaji watatu wa Simba pale peke yao mbele ya goli la Kagera Sugar. Tuendelee kuangalia hiyo sasa. Sawa? Hii bado ni marejeo ya foul.
Ya foul.
Unaona eh? Haya.
Kuna kitu nilikiona nitakwambia kwenye magoli yote ya Simba.
Okay. Okay. Haya. Goli amefunga Moses Phiri.
Firi.
Wakati mpira ukitoka kwenye mguu wa Clatous Chota Chama, Moses Phiri hakuwa sehemu yoyote, hakuna mchezaji hata mmoja wa Simba aliyekuwa ameotea.
Cha alikuwa ameotea.
Na ukiangalia position ya mwamuzi wa akiba, yuko sehemu sahihi kabisa, na defender wa mwisho anaona kabisa kwamba hapakwepo na Mchezaji yoyote wa Simba aliyekuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili.
Msaidizi namba 2.
Sawa. Moses Phiri ndio huyo hapo mwenye jezi namba 25. Sasa sina shaka kwamba haikuwa offside, lakini at the same time mpira uliopigwa na Chama haukudundia ndani, haukuingia ndani.
Kwa marejeo ya picha hujaingia.
Haya, naomba tujitosheleze hapo hapo, tuendelee kuangalia hapo hapo kwamba je, huu mpira uliopigwa na Phiri,
Na Chama
I mean na Chama,
haukudunda ndani. Haujadunda ndani.
haukudunda ndani, mpira ulikuwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo tunamhalalishia Moses Phiri kwamba goli ni ya Moses Phiri, hapakuwepo na offside na foul ilikuwepo.
Ndani ya uwanja. Goli ni la kwake.
Naomba ni conclude kwa kusema hivyo kwenye goli la kwanza la Simba dhidi ya Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
There was a foul by Apolinari Ngweko.
Ngweko.
There was no offside and the goal was scored by Moses Phiri. Sawa kaka?
Hujamaliza bado? Tuwasaidie. Mimi naelewa na wewe unaelewa. Lakini baada ya kugonga mwamba Phiri yuko mbele.
Aha, baadaye.
Mimi naelewa watazamaji wetu kwamba sasa si unaona baada ya kugonga Phiri yuko peke yake akaenda kufunga mwenyewe.
Sawa. Tunahukumu offside pale shuti ya awali, mpira wa awali ulipopigwa. Sawa. Hapo wakati Chama anaupiga mpira, hapo ndipo tunapoangalia, je, huu mpira ambayo ulikwenda mbele wakati initial shot, shuti ya awali ilipokuwa inapigwa, Moses Phiri alikuwa wapi? Na sio baada ya kugonga post, sio baada ya kugonga post pale tayari, yani mpira tayari ulikuwa kwenye motion, kwa sababu Phiri alichokifuata ni rebounds ya mpira uliopigwa na Chama. Kwa hiyo hapa hata akiwa peke yake, timu nzima sijui ipo kule, tunaangalia ili mradi wakati mpira ulipopigwa yeye hakuwa kwenye nafasi ya kuotea, alitoka baada ya mpira tayari ulipokuwa unaelekea golini.
Hakuwa kwenye eneo la kuotea. Yani hajafaidika kwa kuwepo huko wakati mpira unapigwa. Okay, sawa.
Sawa,
Hiyo clip inaendelea au inaishia hapo?
inaishia hapa baada ya goli.
Kuna kitu nitaka kuonyesha lakini tuende goli la pili lina maelezo, ili labda kwenye goli la pili tunaweza tukaona.
Haya,
Kwa bwana Dejan.
goli la Dejan Pasco, goli la Dejan wewe unaliona ni goli la kawaida?
Sijajua kwa maana ipi sasa. Maana kwa soka letu inaweza kaa kidogo babu alihusika, unamaanisha labda babu alifanya jambo, kipa akaona mawe.
Yani hapa kwepo hapana. Mimi nipo zaidi katika professional.
Bwa.
Wakati Dejan anapiga huo mpira, kuna kitu umekiona hapa?
Hiyo ya kipa na beki wake.
Yes, hapo bado hajaupiga, bado hajaupiga, hapo ndio ameupiga. Kuna mchezaji wa Kagera Sugar yupo chini,
Yes. Aligongana na kipa wake
aligongana na kipa wake katika jitihada ya kuokoa ule mpira.
kuokoa mpira. Yes. Na baada ya hii kufungwa bado kipa aliendelea kutibiwa maana naye pia aliumia.
Yes, aliumia kifuani. Tuangalie mpaka mwisho. Sawa sawa, tumpe hongera Dejan. But wakati goli lilipokuwa linafungwa hakuna foul. Mimi sina shaka kwamba kuna foul. Wamegongana goalkeeper na beki wake.
Kifua kwa kichwa.
Sawa. Je, mwamuzi alitakiwa kuchukua hatua gani kwenye? Je, alitakiwa amruhusu Dejan kuendelea kufunga goli au alitakiwa kusimamisha mchezo kwa sababu beki amegongana na goalkeeper wake, na inaonekana kwamba ni eneo la alipata madhara eneo la kichwa?
Kwa anavyofahamu
Nataka kujua wewe kama ukiwa yeah.
mimi sasa ndio maana nasema ninavyofahamu.
Yes.
Ninavyofahamu mimi, mtu anapoumia kichwani,
Ndio.
mwamuzi anastahili kusimamisha mchezo kwa sababu kichwani ni very serious.
Of course.
Yes, inawezekana ndani ya sekunde 10 ambazo ungemsaidia ukamwacha ukapoteza hata uhai wake.
Okay.
Na katika maeneo hatari zaidi ni maeneo ya nyuma ya kichwa.
Of course.
Ambapo ndipo alipogonga ule bwana.
Amegonga nyuma ya kichwa.
Yes. Turudie.
Ngoja tuangalie. Hii hapa.
Mpira ulivyotoka kwa Izra upiga akati anaruka amegongwa kwenye shavu pembeni.
Yes. Amegongwa usoni.
Usoni.
Yeah. Hakuwa.
Kwa nadhani kikubwa aliangalia impact kwamba haikuwa kubwa kwa kiwango cha yeye kusimamisha mpira.
Pasco, nikwambie tu, sio kwa sababu niko na wewe kwenye hichi kipindi, lakini kuna vitu vingi unanisaidia wewe katika kurahisisha haya maamuzi. Umesema ndani ya sekunde 10 tu, sawa, tuseme injury ya kichwa sekunde 10 ni nyingi mno mno, nyingi sana.
Nyingi, nyingi sana, nyingi sana.
But naomba tuangalie, ngoja tuangalie muda ambao wanagongana,
Dakika sababu kipa kuongea.
sekunde ya 56,
Dakika 81 hiyo.
dakika ya 81. Mimi nataka niangalie mpaka muda ambayo Dejan anafunga goli zilipita sekunde ngapi hapo? Sekunde ngapi? 5 sekunde, within 5 seconds.
5. 5. Yeah.
Nikwambie tu kitu kimoja kwamba referee anatakiwa a assess foul mara kwa mara kwamba hii injury inaweza ikachukua muda gani. Ni juu ya muono wa mimi na wewe Pasco, tutakuwa waongo tukisema kwamba sisi ambao tunaangalia kupitia kwenye screen tunaweza tuka assess kwamba huyu mchezaji alikuwa na injury ya muda gani.
Usalama wake ulikuwa mdogo kiasi gani?
Unaona hiyo? Na 5 seconds bila shaka kama huyu angeendelea kulala hapa chini, halafu unaona kwamba wamegongana, sio kwamba kulikuwa na impact ya timu iliyokuwa inashambulia, ni makosa ya kwao wao, sawa, ya kwao wao ndio iliyopeleka hii.
Yeah. Miscommunication.
Lakini hii haihalalishi kwamba hata kama ni makosa yao basi tuache mtu apate madhara makubwa, au sivyo?
Hapo apate madhara makubwa.
Nitaka nitumie mfano mmoja, lakini tusikumbushane machungu ya mashindano ya under 20. Unaona, tuchukue mfano wa hii hapa tu kwamba contact ipo, but kwa muono wa mwamuzi aliona kwamba okay, wamegongana, is it that serious?
Mwamuzi.
Kwa sababu kama ingekuwa serious hapo labda tungemwona huyu mchezaji anagonga miguu, yani angekuwa anahangaika, tungeweza mwamuzi angepata ujumbe kwamba this guy is serious, angeweza kusimamisha haraka, lakini alivyoona huyu amedondoka, na naichukulia hivyo kwamba ingekuwa katikati ya uwanja angeweza kusimama, lakini hapa ni timu ilikuwa inashambulia, inatafuta goli.
Kuna namna hao, yeah. Hakuona uhatari mkubwa.
Ukisimamisha mchezo kwa makosa ambao walifanya wao, unawanufaisha hao ambao
Hata kumpa mtu drop ball kwenye ndani ya 18 anayeshambulia.
tayari wale wameshajipanga, sio kwamba mpira utakuja kuanza hivi, watu watakuwa wameshajipanga, hii nafasi inapotea.
Yeah.
Kwa hiyo it's in the description and discretion of the referee, katika maoni ya mwamuzi kwamba yeye hii tukio ameichukua vipi.
Yeah. Sawa sawa.
Sawa, okay. Nakuja
Sasa kwenye hayo magoli bwana, yote mawili, maana nilikuwa nataka yote mawili nikueleze kitu. Kwa sababu unakuwa kule sehemu ya kukata hizi clip kule ingest.
ingest, naomba usiwasahau Frank pamoja na Paul ambao
Wanafanya kazi kubwa sana. Basi bwana, karudie tena. Chama kwenda na wafungaji kushangilia nao magoli yote mawili.
Ala.
Hata ili ambalo yeye alikuwa pale anasubiri Dejan ampe pasi, Dejan akafunga. Akapitiliza kwenda kule kushangilia yeye kwenda. Hata ya Firi. Kwa sababu kwamba eti kwa sababu alifunga Dejan, hata la Firi pia kufuatilia utaona.
Unadhani kwa nini? Kwa nini?
Labda muone timu kufunga timu kama hii labda haina haja ya kushangilia sana timu ya kawaida. Kuna mambo mengi, yani huwezi kukasa kwenye kichwa cha mtu.
Pasco, nikwambie tu kitu moja. Goli la Dejan sio washabiki wa Simba peke yao, sio washabiki wa soka peke yao. Timu nzima ya Simba ilikuwa inasubiri Dejan afunge goli. Kwa nini nasema hivyo? Baada ya goli Mwamuzi alikuja kuangalia hali ya goalkeeper pamoja na huyu defender. Kama unakumbuka wali Aishi Manula alikuja kumpongeza Dejan. Akasema kumbe Simba nzima ilikuwa inasubiri.
Na mtu alikuwa karibu zaidi ilikuwa Chama wakati anafunga. Play clip utaona. Kwa pembeni.
Okay, ngoja tuangalie hapa.
Yule unaona?
Chama yuko wapi?
Yule kule kushoto.
Pembeni kule, yes. Yuko pembeni.
Kwa hiyo wakati anakwenda kufunga Dejan naye alikuwa anaiomba ile pass. Angalia hapo. Angalia mikono yake aliomba, unaona hiyo hiyo ameomba.
Okay. Okay.
Baada ya hapo akampisha aendelee na kushangilia kwake. Sawa, twende clip nyingine maana muda umetukimbia kweli kweli.
Sawa. Okay. Offside bado ni tatizo. Bado ni tatizo. Assistant namba 2 alijitahidi goli la Moses Phiri, alitoa maamuzi sahihi, lakini kuna hizi offside mbili kidogo zilimsumbua.
Hapo ikiwa bila bila sasa.
Yes, dakika ya 22 ya mchezo. Hapo Baraka Yusuf.
Ikawekwa ndani kwa dogo, ikapulizwa filimbi.
Nachoshukuru Mungu ni kitu kimoja. Aishi huu mpira aliokoa. Ingeingia goli kaka, hii ingekuwa ni story moja kubwa kwa sababu hakuwa offside.
Sasa sio penalty kwa sababu sio offside.
Okay, twende. Haya, twende.
Twende tuone. Kwa sababu sidhani kama Aishi aliugusa, maana mpira ukubadilisha direction.
Wakati mpira unatoka, mpira Aishi aliudaka.
Aliutouch eh?
Aliudaka kabisa. Yaani aliublock alafu akaurukia tena.
Okay.
Yeah. Unasikia bwana? Angalia hii hapa. Okay.
Dogo akaiomba akapewa akiwa onside.
Sawa.
Ah, sawa, aliucheza.
Umeona?
Yes.
Alidive akaucheza mpira.
Pamoja na filimbi lakini bado akaenda kuthibitisha.
Ingekuwa sio offside, tungempa James Samuel save. Ingekuwa save nzuri hiyo.
Kwa save nzuri sana.
Au sivyo?
Kwa hii kidogo bwana Zongo huyo eh? Rashid Zongo
Rashid Zongo ya. Na kwa nini
alihukumu kwamba ni foul na kwamba ni offside.
kwa sababu mwenyewe yuko kwenye offside position.
Yeye mwenyewe alishazidi.
Mwenyewe alishazidi. Sawa bana, hii hapa. Alright.
Yeye alishazidi yeye mwenyewe kwanza.
Umeona? Yuko mbali kabisa na ndio maana hakuweza kukamata. Ndio maana tunasisitiza kwamba
Kana last defender.
exactly. Sawa, hapa kwa na mchezaji hata angepita na huku pembeni isingekuwa offside.
Second last. Sawa, twende nyingine.
Banda
Na yeye alikamatwa eh?
naye alikamatwa.
Mpaka aje atoe maelezo na nini na nini, bana leseni nimesahau nyumbani, tayari ushachelewa tena. Banda.
Saddam, unatupa kazi moja, unatusababisha tunatoa maamuzi sahihi sana. Asante sana. Saddam nani? Bwana harusi ni mtarajiwa Saddam Mushi.
Msaada Mushe.
Haya bana.
Anakimbia kwenye chama cha mabachela.
Lazima tumkaribishe huko.
Tunamkaribisha sana.
Wakati pasi ikitoka kwa Shomari Kapombe, unamwona Banda hakuwa kwenye offside position.
Banda hakuwa offside. Kabla hajatoa
Hapana.
rudisha, alikuwa.
Hakuwa.
Huyo anakuja kuiomba, ametokea offside.
Okay, hapa. Hapa ndio tunahukumu mpira unapotoka mguuni. Sawa? Hapo.
Lakini akati sio kwa sababu ametokea huku kuja kuchukua mpira.
Haya, subiri. Tunahukumu mpira unapotokea mguuni. Yaani pale mimi nilipopiga pasi.
Ndio tunaanza kuhesabu ulikuwa wapi.
Sawa, ndipo napo, eh?
Ndio tunaangalia huyu aliyopokea pasi alikuwa wapi kabla.
Yes, wakati mpira unatoka, yani kusudio kwamba mimi napokuletea wewe mpira, au sivyo? Pascal ulikuwa kwenye nafasi gani? Sio ulikotokea. Kama wakati mpira unatoka mguuni kwangu ndo unatoka offside position kuja, ina maana umenufaika. Lakini wakati mpira unatoka tayari ulikuwa kwenye onside position.
Kwa atakuwa hapa Banda achie mpira wake aendelee nao.
Alitakiwa move ilitakiwa iendelee hiyo, lakini ndio hivyo tena.
Bwana Zongo da ana bahati mbaya leo.
Matukio mawili haya.
Tunamkuta sisi offside. Rashid Zongo kutoka Iringa huyu bwana.
Haya.
Kuna Chama ile.
Haya.
Penalty, penalty, penalty. Kweli penalty.
Sasa tunaenda kwenye matukio yaliyomhusu Makame Bui.
Sawa.
Yuko ndani, kapunguzwa mmoja, kagonga mwamba ikarudi, Chama akatuliza kwanza, akainywa.
Shuti hiyo ameondoka nayo.
Bahati yake miso refu.
Sawa. Hans Mabena, shehe wangu, hii hukuiona?
Si laini hajazunguka, msaidizi wake hajazunguka.
Kaka msaidizi.
Lakini alikuwa karibu.
Ya, tena Pasco.
Yeye alikuwa karibu lakini.
Pasco, naomba nikufahamishe kitu kimoja hapa. Nani anamiliki mpira?
Chama mtanguliza huyu bwana mpira hajagusa
Ameubadilisha. Makame ameugusa huo mpira, ameenda straight kwenye mguu wa Chama na Hans Mabena yuko pale pale mbele yako.
mguu wa Chama. Anaiona vizuri kabisa, yes.
Sasa naomba uchukue hii. Naomba ichukue hii. Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio ambalo mwamuzi hajaliona.
Ile kaliona.
Hajaiona. Au sivyo? Hii kaona hajaiona.
Yeye ameiona.
Kwa sababu yuko mbele.
Distance inaonyesha kabisa. Within 10 yards, yeah.
Sawa? Assistant referee yuko mbali kabisa kule. Tusimsingizie assistant namba moja. Kwa hiyo hii ilistahili kuwa penalty.
Penalty.
Lakini ndio hivyo tena.
Sawa, tumalizie tukio la mwisho maana muda umetukimbia kweli kweli.
Makame bwana ni bingwa wa kuomba faul. Makame ni bingwa wa kuomba faul. Kwenye peji yangu ya Osman Kazi One kuna mtu anaitwa Makame Bui Tate. Makame _Bui_Tate. Huyo bwana ni mshabiki mkubwa sana wa Makame. Na huwa ananichallenge sana ninapoletaga matukio ya Makame. Lakini sasa Bui, hebu naomba angalie matukio ya ndugu yetu. Angalia hii vizuri.
Reaction yake ile ile. Sawa. Kwamba Sakho wamemkanyaga.
Kaguswa na nani? Ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie. Hapana, ngoja tuanze hapa. Sitaki ile ya pili iondoke hivi hivi. Zoran Mark kachukua mpira vizuri.
Akamtishia Sakho akageuka.
Hakuna foul. Hakuna foul mpaka hapo. Tena yeye ndio alikuwa anatumia mkono.
Paka mimi naangalia miguu yake tu. Mimi naangalia miguu yake tu. Sioni sehemu ambayo ameguswa kwa kiwango hicho ambacho
Angalia hapo kwa umakini. Hapo.
ameanguka hata mguu hujafika. Hii ilikuwa janja janja tu.
Kwa sababu aliona amezungukwa, akaamua kutengeneza hiyo scenario.
Akaanza kuvua na socks kabisa kutaka kuonyesha kwamba kaumia hapa.
Hii hapa itatusaidia. Hii inaweza ikatusaidia kwa ukubwa wake.
Sababu ni close up zaidi.
Sawa eh?
Namba 2 wanasema. Hii namba 2 itatusaidia. Wataalamu wa kamera tukisema namba 2 wanaelewa.
Bwana, sio kweli. Jamani.
Kwa sababu mimi naangalia mguu wa kushoto wa Sakho. Huo wa kushoto, huo kushoto, peleka mbele.
Ngoja.
Mguu kushoto, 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 kushoto. Hapana. Huyo ameanza kuanguka hata mguu.
Haya, twende. Hajaguswa. Sawa. Hii kwa nini unajua Makame aliweza kumwina Mabena?
Mabena.
Angalia position ya Mabena alipo.
Alikuwa nyuma ya Sakho eh.
Wanasema sio hutakiwi kuwa karibu sana na tukio. Yani yuko pale pale, yani hata miguu ilivyojichanganya inampa wakati mgumu kama inawezekana huyu kaguswa. Kwa hiyo hata kuwa karibu sana nayo kuna madhara yake.
Tukio la pili kamsukuma mtu kwa mkono.
Haya, hii hapa. Hivi
Firi alikujua anapewa yeye Firi.
huyu ni Firi au Okra?
Ni okra, so Firi. Okra, okra, okra.
Huyu Okra huyo. Alianza yeye. Na foul zote mbili amezihukumu kwa sababu ya Distance yake kutoka kwenye tukio, yani anaenda karibu sana na tukio, hapati ile wide range. Umesikia? Hapati ile wide range ya kusema kwamba anaiona ile tukio kwa ukubwa wake. Ndio maana tunaambiwa tukae at least yadi 10. Sawa, uwe 10 yard.
Unaona vizuri kwa upana wa kutosha.
Yani una. Lakini sasa wewe uko yadi 2 kutoka kwenye tukio. Vitu kama hivi vinatokea. So kwamba Mabena alikuwa anakusudia ile penalty, I don't know vipi. So all in all,
Bwana, nakushukuru, muda wangu mimi sina tena leo. Tukutane tena wiki ijayo mimi na wewe.
ushamaliza?
Muda sio mimi. Muda ndo tatizo. Basi shukrani sana.
Nakushukuru sana. Wiki ijayo Mungu akitujalia, nawaletea kipenga cha mwisho kutoka Ludewa.
Kila la heri.
Tunaenda kuwapa semina ya kufunga mashindano ya Kuambiana Cup kwa mwaka 2022. Mungu akijalia.
Sasa cha kufanya, kwa sababu kule wanalima sana miti ndo zao kubwa, uje na mti, uje na mbao hata 10 tu.
Kaka mimi nikiendaga kule nakujaga na mbasa tu. Miti ya
Mbasa si samaki hao eh? Au ni nini?
Hujawahi kunani?
Sijawahi kula, nasikia tu.
Unasikia?
Niletee wachache.
Imetoka hiyo.
Mtazamaji, ndo tumemaliza tena kipenga cha mwisho kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwenye matukio mengine kadha kadha. Mwenzangu ni Osman Kazi, ni Pascal Kabombe. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam Sports.